Haya, wazee oye! Unajua kawaida mimi hukuja ikiwa nimeweka network juu zaidi wakati nakuja kwa mkutano ya wamama ama mkutano ya vijana. Ikiwa ni Jalas angekuwa hapa aseme vijana wa mama, vijana wa mama, vijana wa mama. Lakini leo mimi nataka kuongea na wazee, si ndio? Wazee tuongee, wazee tuongee, wazee tuongee huko nyuma. Tulikuwa tumepewa mswada hapa. Unajua baba alikuwa ni the people's president. TJ anajiita the people's chief justice, si ndio? Mimi leo nataka kuwa the people's speaker. Hiyo mswada imekuwa hapa, imezungumziwa kwa kina na Honorable John Kiarie. Nimesikia maoni ya watu karibu 20 na kitu wazee wakizungumza. Wale wazee wamekaa hapa wametoka kwa kabila tofauti, chama ya UDA, chama cha ODM na constituencies 17 zote za Nairobi. Mkiwa hapa mko watu zaidi ya 3,000. Ikiwa munafanya utafiti, a scientific poll inakuanga na sample ya kadri watu 3,000. Kwa hivyo vile mmekaa hapa leo, you are representative of a sample of what Nairobi is and what Nairobi is saying. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? So as the people's speaker wa Nairobi County, nataka kuput the question, alafu tutakuja tuendorse na wengine wale wanakuja. Mswada ni mbili. Iko mahali baba aliyetuacha, si ndio? Iko mahali baba kama ataamka leo, it is either tutakuwa tunaamuka kwa yule alituambia atatupatia kura, akatuambia baba will become president, and then akaenda kulala na kukunywa pombe, tukabaki tukilia. Sasa ndio anatuita turudi ati sasa ODM, sasa ndio hiyo wakati, sasa ndio sasa. Tuko katika hiyo mrengo hiyo hiyo. Baba alipokufa wakadance kwa grave yake, na munamjua wa mitego wa huko aliwekea baba mtego State House, akasema Mungu umefanya vizuri kuchukua baba. Munamjua huko. Baba akiamuka leo, munataka amuke apate ODM yake huko ama apate ODM yake pande hii? Munataka baba amke atupate wapi? Atupate wapi? Atupate wapi? Wacha nione kofia.
Weka, weka, weka kofia juu, weka.
Tuoneshe mahali baba tunataka amke atupate.
Weka.
You judge a person by the friends. Tell me who your friend is and I will tell you who you are. I have described to you the people whom I will not associate with, whom when Baba was alive, they danced on his grave. Whom when Baba was alive, walituambia watatusaidia, wakatuacha. Rafiki yangu Babu, naona yuko huko, alikuwa anasema this was a long con. Kama ilikuwa long con, mimi huko siko, and I am sure Baba does not want to wake up there. Mimi rafiki yetu huku mali baba alituacha, I am not afraid to say ni William Samoei Ruto. So now as the people's speaker, nataka tuweke kofia juu, muniambie all those in favor. Bado nataka tu kofia tu ndio ifanye hivi nikizungumza. All those in favor. All those in favor. All those in favor. That tuko kwa broad base na baba akiamuka atupate hapo hapo kwa William Samoei Ruto. All those in favor say aye. All those in favor say aye. Asanteni sana. Nataka kusema hii ya mwisho nikikaa chini kwa dakika nusu. Hawa wababa wakiwa hapa, Wakiamka, they wake up with 3, 4, 5, 6, some of them 7 and 8 votes kwa nyumba, si ndio? The other thing that they want to hear, because tumeambiwa why are we supporting William? Kwa 10 point agenda kulikuwa mswada ya cost of living. Kwa ODM tulisema tutapatia vijana 6,000 shillings as a social intervention. Pande hii William amekuja aka-improve, and I sit in the trade committee. Akaweka kitu inaitwa Nyota, wanapata shilingi 50 kwa simu hapa Nairobi, karibu watu 10,000 walipata. Katika 50. Katika ODM tulikuwa na kitu ya housing. Hiyo housing, UDA na President William Samoei Ruto wamekuja waka-improve. Hiyo improvement has resulted in over 10, 20, 15,000 houses in Mukuru. Hapa kwangu Mathare wananitengenezea 10,000. Vijana wako na kazi, watu wangu wale watakuwa walitolewa kwa vitongoji watakaa pale. Kwa hivyo that in itself has an impact on the economic cost of living.
All right.
Economic cost of living, mtu akiamka asubuhi kuna vitu tatu. Anataka vile atalipa rent, si ndio? Anataka vile atakula, si ndio? Na anataka vile anaweza kujifanyia matibabu. Hapa kuna healthcare, kuna housing, kuna Nyota, na kwa sababu hiyo, wakati tuna evaluate when Oburu is going on that table, tafadhali chukua TJ Kajwang' a represent Nairobi na ODM, aseme mambo ya vijana pale, tuweze kukaa pale, na sisi tuna support William Samoei.